Tumeona timu yenu leo imepoteza mchezo, labda unazungumziaje?
Ndio mchezo ulivyo. Mchezo na matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda na kutoa draw. Lakini inauma, inauma sana. Sikutegemea, nilikuwa najua nikifika Sokoine timu yangu inaondoka na ushindi, lakini kwa matukio haya niliyoyapata hapa, matokeo kwa kweli nimevunjika.
Pengine unafikiri sababu kubwa wewe kama mshabiki ulioiona ni nini?
Huwezi kumlaumu mchezaji wala huwezi kumlaumu kocha, huwezi kulaumu uongozi. Ndio hali halisi ya mchezo. Lakini kikweli timu yangu ninavyoifahamu sio hii ambayo imecheza leo.
Pengine mna matumaini yoyote ya kubaki kwenye ligi kuu, sababu kuna kushuka daraja?
Sawa, matumaini ninayaweka japo kwenye 89% matumaini ninayo kubaki kwenye ligi kuu kulingana na zile timu ambazo zingine leo zimefungwa, sina shida kuzitaja, lakini zingine zimefanya nini? Zimefungwa. Wakikazana, mshikamano, wakipendana, maana yake tunaweza tukatoka hapa tulipo. Kikubwa mshikamano tu, viongozi, mashabiki, wachezaji, tukiwa na mshikamano, naamini kabisa tunabaki kwenye ligi kuu.
Mechi ijayo mnaenda kwenda kucheza na Simba ambaye ni
Umeona? Kwa hiyo ni jina tu kubwa, lakini naamini kabisa wachezaji wangu wako vizuri, na Simba akija hapa hatoki. Tayari tumeshamwelekeza kibla.
Safi.
Kwa hiyo tukija sisi tunamnyofoa, hilo sina shaka. Asante sana.